Wameketi nje ya vyumba vyao wakiwaza na kujadili yaliyowakumba. Siku 20 tangu kurejea chuoni, wamelazimika kutawanyika na kurejea kwao. Wazazi wakifika katika shule hii ya upili ya State House kuwachukua wanao wasitake kusema nasi. Wazo kuu likiwa ni lipi wafanye na wanao ambao chini ya wiki 3 zilizopita walikuwa likizoni.
Yesterday while we were announced that people have to go home, some people are even breaking down because they have to repeat. We don't get why the government just can't support the teachers and they've been doing such a good job.
Taswira ikiwa sawia katika shule zingine jijini ambazo zimelazimika kufuata agizo la Wizara ya Elimu, lakini wasimamizi wa shule za kibinafsi wamesimama kidete.
All teachers and other employees will be required to stay in school to cater for pupils, children left in school. There is therefore no justification to send the rest of the pupils or students home.
Ingawa serikali imeelekeza shule kusukuma karo ya shule ambayo ilikuwa imelipwa hadi mhula ujao, wasimamizi wa shule hizo wanadai watapata changamoto kwani lazima waendelee kuwalipa walimu ambao hulipwa kutokana na karo hizo. Uamuzi wa serikali umeendelea kukosolewa na wanasiasa hasa kutoka upinzani pamoja na wadau wengine.
The right of the Kenyan children has been aggressed upon, and we are now saying enough is enough.
There have been several orders of the court which the government is running away from. Members of the public have a right to express not only their outrage, but push the government using legitimate constitutional means.
The whole cabinet, wale mawaziri wanasaidia president, wanaweza kuketi na yeye na hawamshauri, wamwambie hii ni hatari bwana president.
We have to deal with Kaimenyi. And this time round, I think there is no turning back. Hakuna kuweka motion na kutoa, tunaweka na aende.
Muungano wa CORD umewasilisha ilani kwa polisi kuhusu mkutano wa hadhara wanaopanga kufanya Jumatano ijayo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.